Dokii, hapa tunachotaka tuzungumze sasa hivi ni kwa ufupi tu, ili tukio wewe kama ndugu wa karibu wa Rich Mavoko unalionaje na una mtazamo gani kwenye hili tukio la Rich Mavoko?
Mtazamo ni kwamba yatakwisha tu. There is nothing thing ambayo inaweza ikaanzisha isiishe. Kwa hiyo yatakwisha tu.
Okay.
Yes.
Labda wakati tunazungumza na Mavoko mara kwa mara, kwa sababu ni mtu wako wa karibu, anakwambia nini kuhusu hili tukio? The feeling yake ikoje, kwamba
Feeling yake ndio hiyo ambayo anafanya na ndio maana tuko hapa.
anaonyesha amechukizwa kabisa na masuala ya WCB kabisa,
Siwezi zungumza hiyo kitu kama amechukizwa au hajachukizwa.
lakini ni mtu unaishi naye ambao unajua kwamba
Yes, but unajua kila mtu ana uhuru wa kufanya na kila mtu ana uhuru wa kujibu. Yeah.
Wewe unamshauri nini kwenye hili?
Ni mshauri achape kazi. Hakuna kitu ambacho kinaweza msimamisha. Vile I work hard. Ata reach vile anavyotaka ku reach. Kujua kila mtu ako na dream zake. So work hard.
Akiwa WCB ama akiwa nje?
Sasa hiyo whatever. Kote kote vile. Unajua so lazima eti labda uwe WCB ndio ufanye kazi au ukiwa wapi ndio, no. Kokote kule maisha ya mtu unatakiwa vile upige job kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Hata maisha ya kawaida, hata ukiachana, let's say ukiachana na sanaa. Hata kwenye maisha ya kawaida ni vile tu akaze buti. There is nothing ambayo inaweza come. It's on God.
Labda akiondoka WCB huoni kama anaweza akadrop? Akiondoka WCB huoni kama ataweza labda kwa drop, kwa sababu tayari kuna level alishazifikia ambazo hakuwahi kuzifikia hapo awali.
But God is everything. God, if you want to put you down, it will be down. God, if you want to put you there, it will be there. So these things, all God knows about that. Mi siwezi zungumza chochote about these things because me, I don't know my tomorrow. And I don't know about tomorrow, tomorrow I reach. Pia vile vile sijui hata tomorrow yako. Yeah, these things, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake, it's only God knows about it. Wewe nikuulize, labda unavyoita mgogoro unamaanisha nini?
Kwa sababu mara ya kwanza BASATA walisema kwamba Rich Mavoko alikuja kustate kwamba kwenye mikataba yake kuna vitu haviko sawa, ananyonywa. Sasa wewe kama dada wa Mavoko, kupitia hili mtarudia tena kosa kama hili? Ndio nilikuwa nauliza kwamba mmejifunza nini kwenye hili tena.
Hilo labda ungemuuliza Rich Mavoko mwenyewe kwa sababu yeye ndo aliyesign. Je, atarudia au ataendelea? Sasa mimi ukiniambia eti unajifunza nini, kama vile mimi kuna sign yangu. Kule hakuna signature yangu mimi. Nimemsindikiza mdogo wangu tu. Hivyo.
So lolote labda kwa Rich Mavoko, kama unaweza kumwambia lolote ile la kumshauri.
Shauri work hard. Asisikize maneno ya watu. Maneno yameumbwa na midomo tuko nayo. People wanasema. Wache people vile watoku, watu vile wanajisikia. Kwa hiyo yeye siwezi kurudisha nyuma. But then ni vile asongeshe gurudumu.
Okay.
Yeah, kwa sababu maisha ya muziki sauti yake mbaya, lakini leo wana do well na wako kule. Kwa hiyo hii midomo ni ya watu tu, na watu huwezi kuwazuia watu kuzungumza. Ni vile wache wa talk shit, wa talk good about him. Yeye asikae, afanye tu kile ambacho anakiona yeye kiko right na kazi yake.
Okay.
Yes.
Kuna kitu kibaya chochote ambacho kilikuumiza baada ya kusikia Rich Mavoko anasemwa?
Kuumizwa lazima uumizwe, as kama damu, unajua lazima uumizwe.
Kitu gani kilikuumiza?
Kwani wewe hujui vile nini wanaongea watu? Watu wameongea mengi kwenye mitandao. Yes, sasa kuumia lazima umie.
Kama kipi ambacho kimekuumiza zaidi?
No, yani there are so many, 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 many.
Kipi kikubwa?
Many.
Lakini kuna kiwango.
Mimi naona tu yote, hata kama kile kidogo unaona kidogo, mimi kwangu naona kubwa. Kwa hiyo hivyo.
Okay, asante sana Dokii.
You're welcome.